Waheshimiwa madiwani, jana tulizungumza mambo mengi kwenye vikao vile na nashukuru kwamba mkurugenzi naye leo yupo. Lakini niseme tu kwenye maneno ya utangulizi, mkurugenzi mtendaji, nikukaribishe halmashauri ya wilaya ya Monduli. Halmashauri ya wilaya ya Monduli ni kati ya halmashauri za mkoa wa Arusha 7 ndani ya mkoa wetu, na halmashauri hii ni kongwe. Katika halmashauri kongwe nchini, nadhani na halmashauri ya wilaya ya Monduli ni kongwe. Nikukaribishe sana na nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukuona unafaa na kukuleta Monduli kwa ajili ya kuendelea kutimiza wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini la pili nikwambie tu halmashauri ya wilaya ya Monduli ina kata 20, halmashauri ya wilaya ya Monduli ina tarafa 3, halmashauri ya wilaya ya Monduli na vijiji 63, halmashauri ya wilaya ya Monduli na vitongoji 238, na zote ziko vijijini, zote ziko kwenye mji yote hapa eh? Kwa hiyo naamini ikifika wakati utapata fursa ya kutembelea. Waheshimiwa madiwani hapa ni wa chama kimoja, ni wa Chama cha Mapinduzi wote 27, na mbunge wa jimbo ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naamini na wewe vile vile ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ndio sababu uko hapa mbele na uko na sisi. Na sina wasiwasi hata kwenye pochi tukiangalia tutakuta una kadi ya Chama cha Mapinduzi na una kadi ya UWT. Kwa hiyo uko vizuri. Kwa hiyo kila mmoja tunajivunia kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi niseme tu kwa kifupi tu kwamba waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya Monduli ni wasikivu. Sio wale madiwani ambao wakimaliza kikao kesho unawakuta wako kwenye korido, wanatembea kwenye korido. Halmashauri ya wilaya Monduli hilo hatuna. Ukimwona diwani amekuja halmashauri, ana shida mahususi imemleta halmashauri ya wilaya Monduli. Lakini kumuona anakuja kuzunguka kwenye korido, hakika tuna bahati hiyo. Na nafikiri ukizungumza na CMT yako, ukizungumza na kwako idara watakuambia. Lakini kwenye swala ikifikia wakati wa jambo linalohusu wananchi wanakuja. Lakini sambamba na hilo, mkurugenzi, mimi nikuombe sana, makusanyo yetu ni changamoto. Hakika nakuomba tu ushone, inaitwa nini ile? Combat. Yaani shona combat. Uingie kutusaidia. Sio sisi hatukusaidia, sisi tunafanya. Lakini natamani tuone umekuja, na naona kwa umri hatupishani sana na madiwani hapa. Ni mtu ambaye unaweza ukafanya kazi ambayo tunafikiri itakuwa na manufaa kwetu. Makusanyo yetu ni madogo. Vyanzo tumekaa tumecreate vichwa huko kutafuta vyanzo vipya, lakini bado hatujafika kwenye yale malengo tunayofikiria. Kuna malengo makubwa ambayo tuko nayo mbele ambayo tutapata nafasi, tutazungumza ofisini, tutaongea, tuone tunajipangaje kuhakikisha kwamba tunafikia hayo malengo. Nirudie tena kusema nikukaribisha halmashauri ya wilaya Monduli kama nilivyotangulia. Nataka nikuhakikishie waheshimiwa madiwani hawa, ukihitaji ushirikiano kutoka kwao utaupata kwa 100%. Lakini usipotaka mahusiano na wao utakosa kwa 100%. Kwa hiyo mimi nitoe tu alert kwamba tafuta mahusiano na madiwani wako, najua ndio tunafanya nao kazi vizuri, tutakuwa salama. Nikuombe sana sana sana. JK alikuwa na msemo wake, anasema kuna ndege mmoja alipanda juu akamuuliza mwenzake, hivi kwa nini mdomo wako ni mbayo mbayo? Akamwambia kwa nini mdomo wako ni mgumu? Akamwambia panda juu alafu ukishuka gonga jiwe kwa nguvu, mdomo wako utakuwa mgumu. Yule mbayo akapanda juu, ile anashuka akasema akili ya mwenzako changanya na ya kwako akugonga. Haya, nafikiri wakati unajifunza maneno yatakuwa mengi sana. Sasa chukua ya maneno, changanya na ya kwako. Ukishapata na ya miezi mitatu minne, utapata picha ya wilaya ya Monduli, utapata picha nzuri.
Mimi naitwa Mwalimu Fatuma Laiza. Nilikuwa mkurugenzi halmashauri ya mji Mafinga mkoa wa Iringa, na imempendeza Mheshimiwa Rais amenihamishia Monduli. Kwa hiyo hodi Monduli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti ameshaniahidi ushirikiano, kwa hiyo na mimi niko tayari kushirikiana nanyi katika Kutekeleza majukumu ya kusogeza mbele gurudumu la maendeleo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Monduli. Lakini pia swala la nishakaa kikao na management siku ile ile baada ya makabidhiano, na nimeshakaa kikao na watumishi walioko hapa makao makuu, na tumesisitizana sana swala la kukusanya mapato, lakini swala la usimamizi wa miradi. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa swala la kusimamia miradi nitakuwa mstari wa mbele katika hilo. Kwa fedha zilizoingia taarifa mtazipata kwa sababu ndo kwanza zimeingia na tunasubiri pia maelekezo ya barua kutoka ofisi ya Rais.